Sababu kubwa ya kufanya ibada tunazozifanya ni kwa ajili tu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama mmoja wetu atamwabudu Allah kuanzia anapozaliwa mpaka anapofariki, bado hatofikia haki ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tutaingia peponi kwa radhi, kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Endapo Allah atakuridhia, utaingia janna kwa rehma yake. Sasa nataka tuone leo dalili nne au ishara nne za kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia. Dalili ya kwanza ni nitaizungumza kwa Kiarabu afu nitaitafsiri inshallah. Idha aradta an ta'rif inda Allaha maqamak fandhur fima aqamak, ukitaka kujua status yako, ukitaka kujua sehemu yako kwa Allah, hadhi yako kwa Allah, ukitaka kujua kwamba Allah amekuridhia ama la, angalia mambo ambayo wewe yanakufanya uwe bize, mambo ambayo yanakushughulisha. Siku yako unaitumia katika mambo gani? Ukiona unamaliza siku yako katika sala, kuchunga, unaswali swala kwa wakati wake, unaswali sala kwa jamaa, Allah anakufanyia wepesi katika kusoma Qur'an, katika kujifunza Qur'an, katika kuwafurahisha wazazi wawili. Allah anakufanyia wepesi katika kueneza masala mbalimbali ya kumkumbuka Allah, dhikrullah, vyote hivyo Allah akikufanyia wepesi wa kufunga kila siku ya Jumatatu na Alhamis sunna kama alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukiona Allah subhanahu wa ta'ala, wewe dada yangu, amekujalia kuweza kuvaa hijabu ya kisheria, ni dalili ama kiashiria kuwa Allah amekuridhia na amekuchagua na anakupenda. Dalili ya pili ya kuonyesha kwamba Allah anakupenda na amekuridhia ni pale ambapo wewe utakuwa umemridhia Allah. Ukitaka kujua kuwa Allah amekuridhia, jiulize, je, wewe umemridhia Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu Allah katika Qur'ani anasema radhiyallahu anhum wa radhu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah. Ukijiona wewe haujamridhia Allah, ujue bado Allah hajakuridhia mpaka wewe umridhie Allah. Imam Al-Hasan Al-Basri siku moja alimuona mtu anaswali kwenye Kaaba, akawa anaomba yule mtu akasema, ya Allah niridhie, ewe Allah niridhie mimi, Allah niridhie mimi. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah akamuuliza, je, wewe umemridhia Allah? Kumridhia Allah, yule mtu akauliza, kumridhia Allah kwa namna gani ya Imam? Kumridhia Allah kivipi? Akamwambia, je, wewe, akamwambia Al-Imam Al-Hasan Al-Basri akamwambia, what do you mean? Yule mtu akamuuliza unamaanisha nini? Akasema Al-Imam Al-Hasan Al-Basri kumjibu yule mtu, je, wewe unaridhia kadari zake Allah? Je, unaridhika na ile ambayo kadari ambayo Allah amekuandikia? Ukiona wewe Allah akikupa neema zake unafurahi, unamsahau Allah, unamshukuru, labda hata kama unamshukuru, lakini unapopitia magumu unakuwa mtu wa kulaani na kulalamika na kuona na gundu na kuanza kufanya shirki, kwa sababu tu umekutana na hali fulani ngumu, ukaacha kuridhika kwamba hii ni kadari yake Allah, qaddara Allahu ma shaa faala. Mtume ametufundisha unapoona mambo hayaendi kama ulivyotarajia, usiseme ah, lau lau lau, kalaanza kulaani laana, sijui nini, nimelaaniwa, sijui nini, biashara gani, mikosi, sijui na nuksi. Sema qaddara Allahu wa ma shaa faala. Ukitaka kujijua kwamba Allah amekuridhia ni pale ambapo wewe utaridhika na ile kadari Allah aliyokuandikia. Chochote unachopitia kwenye maisha yako inatakiwa ufahamu na uwe na yakini kwamba Allah ndiyo aliyokadiria, ndiyo aliyoachilia hilo jambo lije kwenye maisha yako. Hivyo unatakiwa uwe na dhana njema kwa Allah na useme qaddara Allahu wa ma shaa faala. Jambo la tatu ama ishara ya tatu kwamba Allah yuko radhi na wewe, angalia mahusiano yako wewe na wazazi wako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema radhi za Allah ziko pamoja na radhi za wazazi wawili, na hasira ama machukizo ya Allah yapo pamoja na hasira za wazazi wawili. Bimaana yule ambaye atakayewaridhisha wazazi wake ni ishara, ni wazi kwamba Allah atakuwa yuko radhi naye pia, na yule ambaye atakuwa ni sababu ya wazazi wake kuchukia, pia Allah atamchukia huyo mtu. Kama wazazi wako watakavyokuchukia, Allah pia atakuchukia. Lakini ukiwa ni katika watu ambao wazazi wako wako radhi na wewe, ni dalili ya kuwa Allah pia yuko radhi na wewe. Kama kuna jambo lolote ambalo linafanya wewe na wazazi wako kutokuelewana, jitahidi kufix hilo jambo, jitahidi kutengeneza muamala mzuri na wazazi wako, kwa sababu radhi za Allah ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Hakikisha unawafanyia vizuri wazazi wako na wazazi wako wanakuwa radhi na wewe. Jambo la nne ni kule kukupendwa na watu. Angalia jinsi gani watu wanavyokutreat, kwa sababu katika jambo la nne, dalili nyingine ya kujua kwamba radhi ya Allah ipo na wewe ni pale ambapo utakuwa watu wanakutreat wewe vizuri. Imekuja katika hadithi ambayo ipo katika Sahih Bukhari. Katika Sahih Bukhari Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah anapompenda mja wake humwita Jibril, ya Jibril, inni uhibbu fulan bin fulan, mimi ninampenda fulani bin fulani, nampenda fulani na fulani. Allah anamwamrisha Jibril, na wewe mpende. Jibril anampenda na anawapa habari malaika wengine na viumbe wote wa mbinguni wanaanza kumpenda mtu huyo ambaye anapendwa na Allah. Alafu Mtume akasema itakapofikia hiyo hali, wale malaika watakuja kutia upendo katika nyoyo za watu, na automatic Mtume akasema huyo mtu atapata kukubalika katika ardhi. Ukiona wewe watu wema wanakukubali, watu wanakupenda, watu wanakupenda kukusikia, watu wanapokuona wanamkumbuka Allah, watu wanapokuona wanakumbuka kufanya mazuri na kufanya yaliyokuwa ya khairati, tambua kwamba Allah anakupenda na Allah yuko radhi na wewe. Wala tuzaku anfusakum, wala tusizitakase nafsi zetu, lakini Allah ndio anayemjua yupi ambaye ametakasika ukweli wa kutakasika, na Allah ndio anayejua hasa nani ambaye amemridhia. Lakini hizi nne ni ishara ama viashiria ama dalili zinazoonyesha kuwa Allah azza wa jalla yuko radhi na wewe. Kama unazo, walillahi alhamd. Kama hauna, jitahidi kuboresha ibada zako, jitahidi kufanya mambo mema, jitahidi kufanya mambo mazuri ambayo yatakusogeza karibu zaidi na Allah mpaka pale ambapo Allah atakapokuridhia na wewe utakapomridhia, itakuwa jambo zuri na utakuwa katika waja wa Allah aliyowaneemesha neema kubwa ya kuridhiwa na yeye. Wallahu.